Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Leo nimekuletea somo linalohusiana na ndulele. Ndulele, tunguja, nyanya pori. Hii ni ndulele ama ni tunguja, ni nyanya pori na majina mengineyo ambayo watu wanafahamu. Ila leo nataka kukuelekeza swala dogo ambalo linahusiana na ndulele. Ikiwa wewe una mtoto wako anaweweseka sana usiku, kila akilala mtoto anapata shida, mtoto anapata tabu, mtoto anakuwa ana matatizo ya kuweweseka. Naam, pita njia hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atamuondoshea hali hiyo. Nenda chukua dulele kama hii ambayo umeiona, dulele hii imeiva, dulele hii imeiva. Naam, kisha chukua ndulele hii, kata katikati, yani kata katikati. Kukata katikati ni mfano wa hapa, kuikata katikati. Naam, ukishaikata katikati utachukua hivyo vipande viwili. Naam, mtoto akilala usiku, hivi vipande unavihifadhi katika kichwa chake. Swala hili utalifanya ndani ya muda wa siku 2, siku 3 na kuendelea inshallah. Kwa uwezo Allah tabaraka wa taala akipenda, hali hiyo itamuondoka huyo mtoto. Lakini kila siku unakata ndulele nyingine. Mfano, umeamua kufanya kwa siku tatu, siku tatu. Kwa hiyo kama unafanya kwa siku 3, ina maana leo utakata ndulele moja, mtoto akilala usiku utamlaza nayo au utaiweka kichwani kwake. Kesho utakata tena ndulele nyingine, kwa sababu hao wanakuwa ni mashaitani. Lakini ndulele pia hii ni kinga ya mashaitani, lakini ni kinga ya uchawi. Kwa hiyo mashaitani hao wanaomuinamia mtoto wakija baada ya mara moja, mara mbili, mara tatu, wakikuta hali ipo hivi hivi, wanaondoka kabisa kwenye mwili wake, wanahama, inabaki rehma ya Allah tabaraka wa taala. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.